Piga mkono kifuani useme asante kwa kuwa ambaye umesha subscribe Mpenja TV, kwa maana hapa sisi tunazungumza michezo. Mimi naitwa Biva Fresh Kirumba, ndio kodi ya ushindi. Asante kwa Betika. Hawa ni wakali kabisa wa michezo ya kubashiri nchini Tanzania. Wametoa zaidi ya milioni 100 kupitia ule mtoko wa kibingwa. Ushinde wewe tu kutazama game zote za Yanga pamoja na Simba ukiwa umerelax kibosi kabisa. Cha msingi watembelee kupitia kurasa zao rasmi www.betika.co.tz. Nyuma ya kamera amehusika Mary Designer, mimi naitwa Biva Fresh. Leo tuko maeneo ya Barakuda, timu nzima ya Mpenja TV tuko hapa kuelekea hatua za awali za klabu bingwa dhidi ya Young Africans na ile Vital'O ya kule Burundi. Ilimaliza hatua iliyopita katika ligi yao kuwa na pointi 72, wakati Young Africans wamemaliza ikiwa na pointi 80. Mtaani kuna mambo mengi ambayo washabiki wanayakuzungumza. Ungana nami kwenda kuyazungumza na kuyachakata yale ya michezo mtaani. Hii ni Mpenja TV, hapa tunazungumza michezo tu. Twende mtaani.
Mwananchi si ndio Yanga bwana.
Nyie ndio Yanga.
Sasa
Tazame kamera ya Mpenja TV hapo tuimulike. Hatua ya awali mnakutana na Vital'O ya nchini Burundi kwenye klabu bingwa barani Afrika. Unaizungumziaje hatua hiyo ya kwanza kwenye klabu yako?
hatua ya kwanza game itakuwa nzuri kwa sababu si kama Yanga tumejipanga kwa yoyote atakayekuja mbele yetu sasa hivi. Yanga nadhani umeiona, Yanga ni timu bora. Sisi kiu yetu kubwa ni klabu bingwa, kufika nusu ikiwezekana hadi fainali. Kwa itakuwa yoyote atakayekuja mbele yetu si hatumuachi. Vital'O kichomkuta Azam kitakachomkuta Vital'O kesho kutwa. Naamini yoyote anayekuja mbele yetu hatuwezi kumwacha, kwa timu yetu ni bora kwa kila idara.
Kumbuka pia wamemaliza kule kwao nafasi ya kwanza na pointi 72.
Sawa, sasa tutishi tumemaliza pointi 80 na kwa hiyo si ni bora kuliko Vital'O. Yoyote ukiangalia tuna advantage kubwa, game zote tunacheza kwetu nyumbani. Tuna advantage kubwa ya kusonga mbele. Mimi naamini kwa timu ile ilivyo tunasonga mbele, na msimu huu kiu yetu kubwa si ni kufika nusu finali hadi finali ikiwezekana. Kwa yoyote atakuja mbele si ni size yetu, hatuwezi kumwacha yoyote, sio Vital'O tu.
Wanasema mchezo wa mpira ni dakika 90 bwana.
Tunaamini na kikosi chetu, tuna kikosi bora, tuna kikosi kipana. Ukiangalia benchi limesheheni wachezaji, ukiangalia wanaoanza first level na walioko nje hamna tofauti. Kwa maana sisi tunajiamini kwa timu yetu iko bora, tumesajili vizuri, tuna muunganiko mzuri. Kwa maana yoyote anayekuja mbele yetu sisi hatuwezi kumwacha.
Sasa ukipewa nafasi ya kuwa kama kocha wa klabu ya Young Africans, nipangie kikosi chako ambacho utaanza nacho kucheza dhidi ya Vital'O.
Mimi kikosi changu cha kwanza naanza na Diarra, golikipa, fullback mbili naenda na Yokwasi. Naenda na fullback tatu, mimi naenda na Kibabage kama fullback tatu. 4 na 5 Baka na Jobu. 6 Aucho. Sawa, mimi naenda na Max Nzengeli. Namba 8 hapa inaweka mimi naenda na Mudathir, haya basi. Namba 9 mimi naenda na Dube. 10 Aziz Ki, 11 huku namaliza. Nitamaliza na Mzize. Kikosi changu cha kwanza hicho.
Fanya sabu hapo, mtoe Aziz Ki, alafu mtoe na Mpumelelo Dube. Ananya maingizo gani ambaye atakayoingia hapo?
Ingizo langu mimi namtoa Dube. Nikimtoa Dube pale na Msonda, namuingiza Msonda. Kitoka Aziz Ki na Clatous Chota Chama, uwezo wake hakuna asiuamini Chama. Chama ni mchezaji mzuri, uwezo wake ni mkubwa. Bado nina option. Nikimtoa Mudathir naye Mkenya pale Duke Abuya anafanya kazi ile iliyotukuka. Kwa maana naamini kocha changu ni bora kwa kila idara.
Alipokuja Attohoula Yao alisiki bwana alisema kazini kwake kuna kazi. Amekuja Boka. Boka Shedrack JR. Kweli kazini kwa Kibabage kutakuwa kuna kazi pia?
Kuna kazi. Mimi nimeanza na Kibabage kwa sababu Kibabage ni mzuri sana kwenye kukaba. Kwa maana naenda na action ya kukaba zaidi, sio kwenda kuangalia wapinzani kwa sababu sijacheza nao, siwajui. Kwa hiyo naenda na Kibabage kwa sababu ya kudefense na kukaba zaidi. Shadrack Boka ni mzuri sana kwenye kupandisha mashambulizi timu mbele, ila kwa awali ya kikosi changu kilivyo nitaenda anza na Kibabage kwa ajili ya kukaba zaidi.
Msimu uliopita mlishia hatua za robo finali dhidi ya Mamelodi Masandawanda, hawa wanajiita Ubuntu Bonto. Msimu huu wewe kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans unataka angalau mkifeli mshia hatua gani?
Naamini kwa kikosi changu nilichokuwa nacho, kama msimu huu nitashindwa kwenda nusu fainali hadi fainali, siwezi kwenda msimu mwingine wowote, kwa sababu mkiangalia Afrika timu zote ambazo zinashiriki katika mashindano, mimi naamini na kikosi bora, na kikosi bora sana. Kwa hiyo kama sijafika fainali hadi nusu fainali hadi fainali msimu huu, naamini sitakwenda mwaka wote nusu fainali. Kiu yangu kubwa mimi ni kucheza fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Sawa.
Naamini nitafika kwa timu yangu, kwa sababu nina timu bora. Mpira huwa ni mchezo ambao unachezwa hadharani na mpira unaonekana, timu iliyokuwepo nayo ni bora, na uwezo wa kucheza fainali. Uwezo huo upo kabisa.
Chemistry ya Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli. Tumeona pia ameingia hapo Clatous Chota Chama. Kwenye hao watatu ni nani ambaye unaweza kumtoa kulisi nafasi ili Chama aweze kuingia?
Chama atatusubiri sana. Chama atatusubiri. Backup ya Chama kuingia kikosi cha kwanza mimi sioni ya Yanga, kwa sababu ya mpira wa Chama na wachezaji aliowakuta. Amekutana na wachezaji bora kuliko yeye. Amekutana na wachezaji bora kuliko yeye. Huwezi kumtoa Pacome Zouzoua ukamuingiza Chama, huwezi kumtoa Stephane Aziz Ki ukamuingiza Chama. Bado nafasi yake kikosi cha kwanza sioni. Chama ni mchezaji ambaye atatusubiri, mbadala wa Aziz Ki ataingia yeye. Ila Chama kikosi cha kwanza cha Yanga mimi simuoni kabisa akichukua nafasi.
Natamani pia waalike mashabiki wa klabu ya Young Africans kuelekea Agosti 17 pale Chamazi dhidi ya game ya kwanza.
Mimi naomba mashabiki wa Yanga wafike uwanjani kuangalia burudani. Unajua wana Yanga sasa hivi ni furaha tu. Kwa hiyo ukifika uwanjani wewe unajirelax tu unaangalia burudani. Si hatuna pressure sasa hivi, sisi tunaenda uwanjani kuangalia burudani. Tunategemea kupata burudani kutokana na wachezaji wetu wa bora tuko nao.
Maingizo mapya ya msimu huu ni mchezaji gani ambaye anakuvutia na kwa nini?
Mimi msimu huu mchezaji ananivutia ni Duke Abuya. Ananivutia uchezaji wake akiwa uwanjani, ana perform Duke Abuya, Prince Dube Mpembelezo ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo wananivutia sana wachezaji wawili katika maingizo ya msimu huu.
Kati ya chemistry ya Aucho pamoja na Mudathiri au Aucho pamoja na Duke Abuya, ipi ambayo unaipenda zaidi?
Ya Mudathiri na Aucho ni nzuri zaidi kuliko Duke Abuya na Aucho.
Duke hajaingia bado kwenye mfumo?
Duke bado hajafikia kuingia kwenye mfumo wa kumzidi Mudathiri haya.
Okay.
Bado kabisa kuingia kwenye mfumo wa kuweza kumweka Mudathiri haya benchi. Bado.
Tayari mkononi mna kombe la Toyota Cup, lakini pia tayari imeshachukua taji la ngao ya jamii. Nini inaashiria kwa msimu huu?
Huu ni mwendelezo tu, tumeanza na hili tunaendelea kuchukua yanayokuja. Na naamini msimu huu kutakuwa na surprise ya makombe makubwa zaidi kuliko hii, kuliko hata tuliochukua.
Kwa hiyo uhakika wa treble.
Uhakika treble upo na kuna mwendelezo wa makombe makubwa. Tutawa surprise watu kwa kuleta kombe la klabu bingwa hapa nchini msimu huu.
Kocha Gamondi ameonekana ni moja kati ya makocha wenye falsafa, lakini pia ambao anakubalika sana kwenye klabu ya Young Africans. Neno moja tu japo kwa kocha Gamondi.
Gamondi ni master wa makocha, ni kocha bora sana kwa vitu alivyovionyesha, mabadiliko makubwa alionyesha akiwa Yanga. Timu yetu inacheza vizuri, unacheza yani unafurahi ushindi, unafurahi mpira mzuri. Kwa hiyo Gamondi amefanya kitu kikubwa sana akiwa Yanga.
Bwana, mimi wananiita msemaji wa Yanga.
Msemaji wa Young Africans.
Ya, msemaji wa Yanga Africans mpya.
Msemaji wa Yanga wa klabu au wa mtaani?
Yaani mimi ni wa mtaani kwa sababu ile ndo najipanga sasa nipande hadi kimataifa kabisa moja kwa moja.
Kwa hiyo maana yake nafasi ya Ali Shabani Kamwe kutoka mtaani huko unaweza kumpindua.
Ali Kamwe ni blaza wangu, lakini namwambia ajipange tu kwamba mimi nakuja na moto mwingine, nakuja kama msemaji wa Yanga Africans.
Sawa, squad yako umeiona. Maingizo ya wachezaji wapya lakini pia na wachezaji wa msimu uliopita pia wapo. Unazungumziaje kama semaji la Young Africans wa mtaani?
Da, kwanza nipongeze benchi la ufundi la Yanga kwamba halijawahi kukosea. Yaani katika usajili wao msimu huu wamejipanga sana. Yaani wameumiza kichwa, wamefanya ni namna gani, wamenifurahisha na usajili nimeuona na nimeridhika nao na nimeupenda zaidi yani.
Maingizo mapya ni mchezaji gani ambaye amekuvutia semaji la Yanga wa mtaani?
Da, blaza pale ni Prince Dube. Prince Dube tumeanza kumkubali kwanza sisi watu wa mtaani. Yaani kwanza nilipoenda kuangalia ile mechi nilikuwa namsubiri Dube. Kwanza ukiniangalia vizuri nilienda nimejichora picha ya Dube. Kwa hiyo mimi Prince Dube pale kanikosha sana, yani nimemuelewa sana. Na namkaribisha kitani aje angalie msemaji wa Yanga ana vitu vingi vya kuongea naye.
Hatua inayofuata ni dhidi ya Vital'O pale uwanja wa Azam Complex Chamazi hiyo. Unauzungumziaje mchezo huo ingawa pia mmemaliza msimu uliopita mkiwa vinara kwa pointi 80. Wao kula wamemaliza akiwa na pointi 72. Unazungumziaje Vital'O kuelekea hatua za awali za klabu bingwa?
Uzuri bwana, anachokipendea Yanga wanapokuwa wameamua kwamba wanahitaji mchezo, huwa hawapepesi na huwa hawaangalii na hakuna kitu chochote kinaweza kikawakwamisha. Nina imani pale tunakwenda kuchukua pointi zetu tatu tunabeba. Yaani hakuna timu tukusema pale inaweza kutuzuia sisi kwa sasa. Kwa kiufupi Yanga pale inaenda kuchukua ubingwa wao pale. Yaani hakuna timu inaweza kumzuia kwa sasa hivi na yuko moto sana.
Ali Shabani kama huwa anahamasisha wanachama, mashabiki na wakereketo wa Young Africans. Wewe kama semaji wa mtaa natamani pia uhamasishe wanachama, wakereketo na wadau wa Young Africans wa mtaani kupitia kamera na kipaza cha Mpenja TV.
Yaani kwanza inapokuwa inakaribia mechi ya Yanga, kabla yani ya kufika kwenye mechi yenyewe, huwa naingiaga mtaani nahamasisha, yani natembea nyumba kwa nyumba. Ni kitu tu ambacho watu asilimia kubwa waweza wakaniona, lakini huwa natembea mtaani kwa mtaani nahamasisha, bwana leo njoni muangalie mpira burudani, yani mpira uliotukuka. Sio mpira tu, sisi tunacheza mpira kiraha, yani hatutumii nguvu bali tunatumia akili. Ndiyo maana sisi wasemaji wa mtaani tunasema kwamba Yanga haiwezi kutuangusha na tuko vizuri na tutazidi kuwa vizuri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.